Halo ndugu zangu wasikilizaji wa chaneli yangu ambayo mara kwa mara nimekuwa nikirusha vipindi mbalimbali kuhusiana na mambo yanayohusiana na maisha ya kila siku. Na washukuruni sana kwa kuendelea kusubscribe, kucomment, lakini vile vile kwa ajili ya kuendelea kutazama vipindi vyangu ninavyokuwa navileta kila siku. Siku ya leo ninaenda kuzungumzia nini maana ya kahaba, nini maana ya mwasherati, nini maana ya mzinzi, nini maana ya malaya na tabia zake au tabia zao. Kwanza kitu ambacho natakiwa ujue, kila topiki hii inakuwa ina maana. Mfano unaposema neno kahaba au mwasherati au mzinzi, ina maana kubwa sana. Siku ya leo nitaenda kuzungumzia nini maana ya kahaba. Kahaba ni mwanamke mara nyingi asiye na mwanaume, ila anayeweza akawa na mtoto au watoto, lakini anaiba, anatapeli na kuibua au kuibia wanaume rika zote kwa njia ya kuwatapeli au kuwatamanisha kimapenzi. Na pia kahaba anaweza kuwa na tabia zifuatazo. Kwanza, kukodiwa na watu wabaya, yani kuwa kama masenali kwa lugha nyingine tunasikiaga DJ Afra anatuelezeaga. Kwa hiyo asilimia kubwa malaya wana hii tabia. Yani manake hizi tabia hupenda kuwa nazo, yani manake hupenda kufanya kazi za kukodiwa. Na alafu vile vile wana tabia ya kuroga na kujihusisha na ushirikina wa kupindukia. Alafu vile vile kunywa kilevi kwa kukesha. Unaona ile tabia nyingine hiyo, wana tabia mbaya sana. Alafu kukonyeza kwa macho yake ili kutega anayemwona mbele yake. Hawana wanaume rasmi, yani asilimia kubwa nakuta hana mwanaume. Vile vile kuua kwao ni jambo la kawaida. Tamaa ya pesa na mali, hivi vitu wanavyo sana. Anaweza kujifanya mwanamke anayestahili kuolewa na usimtambue kuwa ni kahaba. Jamani, wanaume mwe makini sana. Tena wanaume ambao hamjaoa inabidi mwe makini sana. Alafu hupenda umaarufu na kujipendekeza ili wapate wanachotaka. Yaani hii ndio tabia yao. Tena ukikuta ni kikosi, utafikiri umeingia kwenye kikosi cha mbweha au mbwa mwitu. Wanakularua. Alafu hutongoza kinafiki wanaume. Yaani manake ndio tabia yao nyingine. Tabia nyingine, wana midomo michafu ya matusi ya nguoni. Hawana utii hata kwa wazazi. Maana hilo tatizo lingine. Alafu hujipamba kwa wanja, hina, lipstick, rangi, vito vya thamani kama pete, hereni, mabangili, cheni za miguuni, za kiunoni, za dhahabu. Na vile vile tabia nyingine ya kahaba. Kahaba tabia yake nyingine, hupenda kusuka na kutengeneza nywele zivutie zaidi. Hii ni tabia ambayo wanayo wanawake ambao ni makahaba. Hivyo wanawake ambao mnapenda kufanya hivi vitu, aisee, mwe makini mno. Unaweza ukashtukia mwanaume hata amekukataa au kukuona tu akahisi labda unafanya hiyo vitu. Afu hupenda manukato ya kila aina, yani perfume anajipulizia, yani unaweza akakupita ukasema ni jini au ni mtu gani huyu. Vile vile nyumbani kwake ana sehemu ya kuagua na kufanya uchawi. Yani hii lazima awe nayo. Maana yake unaweza kukuta vile yale ma viungu, unaweza kukuta na kama vile kama yale manani, yani vitu kama vya kizamani zamani, lakini ambavyo vinahusiana na masuala ya ushirikina na uchawi. Halafu yeye anapinga ukweli mtakatifu. Yani kwa watu ambao, mfano ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, mwe makini sana, kwa sababu Hawapatani na kitu kinachoitwa utakatifu au njia zilizonyooka. Halafu hufanya kazi zinazovutia wanaume, yani manake kazi kama vile unywaji, kujiuza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwe makini sana wanaume ambao hamjaoa. Lakini vile vile kuna tabia nyingine ambayo ningependa niigusie, hata kwa muda mwingine basi unaweza ukanitafuta nikakuelezea zaidi kama utakuwa hujaelewa zaidi, lakini naomba niendelee na hapa panapofuata. Hapa nasema tuna topic nyingine tunatakiwa tujue nini maana ya mwasherati. Mwasherati ni mtu yeyote wa jinsia yoyote ambaye hajaolewa au hajaoa, anayefanya tendo la ndoa na mwenzake hali hawajaoana. Yani ndo, yani manake ndo maana ya mwasherati. Lakini vile vile wana tabia na hao wanatakiwa wajue. Kwa hiyo ukikuta kijana na tabia unakuwa umeshajua ameshaanza uasherati. Twende kazi. Hapa tabia zao ni kwamba hufanya akiwa yuko mbali na wazazi wake. Yani hufanya tendo la ndoa au uasherati huo akiwa nje au mbali na wazazi wake. Anajificha asije akaonekana, anafanyia huko mbali. Alafu huwa na udanganyifu wa kitoto. Hupenda kufurahia tendo la ndoa kwa siri mno. Hubeba mimba kabla ya kuolewa rasmi na kutoa ili kuficha aibu yake. Yani manake hupenda kutoa hata mimba. Lengo vile vile akija kupata mwanaume basi isije kaonekana kwamba namna gani, kwamba alishazaa, au mwingine anaweza akaona kwamba huyu jamaa ananiharibia riziki, nataka mimi nifanye mambo yangu. Sasa hii ndio tabia yao nyingine. Lakini vile vile vijana huanza kuiga na kufundisha wenzao tabia kama za kwao. Yani manake vijana ambao unakuta ni waasherati huwa mara nyingi hupenda kuambukiza tabia yake ili na wenzake wamsupport kwenye yale anayofanya. Kwa hiyo ni tabia nyingine. Halafu tunaenda kuangalia nini maana ya mzinzi. Ndugu zangu, sasa hii ni mada ambayo ni na yenyewe ni ndefu kidogo, yani inahusiana na kahaba, lakini nitaizungumzia. Mzinzi ni mtu yeyote wa jinsia yoyote aliyekwisha olewa au kuoa, anayemtamani asiye wa kwake kimahaba au kufanya naye tendo la kujamiana moja kwa moja. Nafikiri umeelewa nini maana ya mtu ambaye anakuwa ni mtu ambaye ni mzinzi. Tabia zake, ana tabia nyingi, yani nitakuorodheshea hapa. Nafikiri we mwenyewe utachambua kwa kama utafurahia, kama utatabasamu, samani kama nitakuwa nakugusia, lakini mimi ninachokifanya hapa najaribu kuiweka bayana jamii watambue nini maana ya watu wa namna hii katika jamii. Mzinzi ana tabia yake. Akimtamani mtu kimahaba lazima utaona anameza mate au ana salivate. Kwa lugha ya Kiingereza nakwambia kwamba kuna kitu kinachoitwa salivate au salivation. Maanake salivation maanake ni ile pale mtu anapokuwa anatoa yale mate yake, anamezea mate kama unavyoona nyoka anapokuwa anapepesa ulimi wake, anapokuwa ameona msosi. Kwa hiyo na yenyewe ndo hivyo. Lakini vile vile anaweza akaacha kufanya alilokuwa anafanya au alilokuwa amedhaminia au anachokuwa amedhamiria, unaona, kisa kaona anamtaka au kisa ameona mtu fulani anapita aliyemwona, unaona, muda huo. Yani manake akishamuona mtu fulani ambaye unakuta anamvutia kimahaba, basi moja kwa moja akili zake zote zinahama, anaweza akafanya vitu ambavyo wewe hukutegemea, ukashangaa vipi wewe. Lakini vile vile anaweza kuonga hata gari ili ampate yule anayempenda au moyo wake uridhike muda huo. Basi yani manake ni zile tamaa, tamaa zinakuwa ni nyingi sana. Ukonyeza kwa macho, vidole, midomo na miguu. Mzinzi hatosheki na mmoja, yani manake anapenda kuwa akiona mwingine anataka angalia angalau apatepo tena na kwingine.
pengine hivyo hivyo, ndio tabia ya mzinzi. Halafu huwa na tabia ya kusingizia ili yeye apate nafasi ya kupewa uroda. Uroda huu, samahani nimezungumzia uroda. Uroda kama nitakuwa nimetumia neno ambalo litakuwa ni kali sana, lakini nafikiri mtakuwa mmeelewa. Halina makali kivile kiasi kwamba kuweza kunichafua hata mimi ninayezungumzia hii mada, lakini nafikiri mtakuwa mmenielewa. Hasa tunakuja kwa mwingine ambaye huyu ni malaya. Huyu ni tunasema ni watu ambao ni makonki. Makonki ambao hawashikiki. Malaya ni mtu yeyote wa jinsia yoyote ambaye hupenda kufanya mapenzi na mtu yeyote, yani rika zote bila kujali. Huyu ni malaya, ni manake kila yeyote anayekuja twende, yani anakuwa ni kama daradara, la msingi nauli yako. Tabia za malaya, hupenda sana kusaliti kwa sababu kusaliti huwa ni dhambi ambayo wengi huwa wamekuwa wakifanya tangia kale na inaleta madhara makubwa sana. Hivyo basi imejikita sana kwenye jamii. Sasa malaya mara nyingi hupenda sana kusaliti, alafu vile vile hupenda fedha. Fedha kwao ni kitu ambacho ni muhimu sana, ili asubuhi hale vitu vizuri vizuri, si unajua. Halafu huwa na tamaa sana ya ngono, yani ngono kwao yani inakuwa ni kama chakula. Hupenda kuwa na uongo mwingi, Yani hupenda kudanganya. Unaweza kumwambia sasa hivi uko wapi, anakuambia hivi sasa hivi uko Mwananyamala, anakuambia hapana, niko sehemu moja hapa inaitwa Sayansi. Sasa unakuta asilimia kubwa huwa ni waongo. Unaweza kumwambia nani mheshimiwa sasa hivi uko nani boss uko wapi sasa hivi, uko Rock City? Anakuambia hapana, sasa hivi niko Ilemela. Kumbe yeye yuko anafanya umalaya wake. Halafu vile vile hujivika nguo zenye kuonesha sehemu zinazo hamasisha hisia za mapenzi, mfano vibode, anavaa nguo za mipasuo, anaweza akavaa kinguo kifupi akakaa kwenye kiti hapa, yani kidogo, yani unaweza hata ukamchungulia. Lakini vile vile hujipamba kwa vito kama hereni, pete, cheni, vipini vya puani. Hupenda kuketi au kufanya kazi sehemu wanapoenda wanaume kwa wingi, yani mfano kwenye mabaha. Wanaopenda sana kutembelea sehemu zenye masupermarket ambapo watu wanapita wenye hela zao, wenye magari, wanaegesha magari yao. Hupenda kujipenyeza sehemu ambazo zinakuwa ni zina wanaume ambao unakuta kidogo wanakuwa na vihela hela. Lakini vile vile hunywa kilevi, hujificha, huficha majina yao halisi au utambuzi. Yani manake hawa sana sana NIDA wanatakiwa wadili nao kwa sana, kwa sababu wanapenda sana kujificha. Hata namba za simu wanapenda zisijulikane ni za wapi au ni za nani anayemiliki. Kwa hiyo inabidi kuwa makini mno. Lakini vile vile tunaendelea na upande mwingine ambao ni wa kumalizia kuhusiana na tabia ya huyu ambaye anakuwa ni malaya. Malaya hupenda sana kuhamahama, wakitafuta sehemu wanaume kwa wingi. Yani manake sehemu yenye wanaume wengi hupenda kuelekea. Yani mfano anaweza akaja mfano akaenda Geita, akatoka Geita akishaona kwamba wanaume kule wameshamchoka, anatafuta sehemu zenye mfano anaweza akaenda Runzewe, anaweza akaamua kuelekea Singida, anaweza akaamua kuelekea mfano maeneo ya hapo Morogoro Itigi, anaweza akaamua kuelekea Arusha huko karibia na mitaa ya Ngarenaro wapi huko. Kwa hiyo unakuta wanapenda sana kuhamahama kutafuta sehemu ambapo kuna wanaume ambapo akienda kule yeye anakuwa anaonekana ni mgeni haswa. Si unajua wanaume hupenda kuona kitu ambacho kinapokuwa ni kigeni basi hushabikia sana sana wanaume. Lakini vile vile hujipanga sehemu fulani, wakiwa makundi wanaita wanaume kwa malipo. Yani manake hii ni janga la dunia nzima. Wanawake kujipanga kwenye madanguro huko, mfano unapita, unaweza ukapita na gari ukashangaa na kuita, ukadhania labda umeitwa na jini, kumbe anakuwa ni mwanamke bwana anahitaji umpatie chochote na yeye akuridhishe kimapenzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa hivi yanaleta mkinganyo sana, na serikali nyingi za dunia zimekuwa zikijaribu kupambana hili swala, lakini inashindikana.
Wengine wameamua tu kutengeneza mazingira kwamba nao wao wanakula kwa staili hiyo, lakini sio vizuri. Alafu vile vile huwa na matusi ya nguoni ya kufikia. Yaani matusi ya nguoni hayo ni kwamba yani hata kukaribisha anaweza akakukaribisha kwa matusi. We kaka sijui namna gani, akuangalie namna gani, alafu vile vile unasikia na kuingizia neno la mambo ya kama hayo. Lakini vile vile hupenda kula vyakula vyenye virutubishi, unaona, na vya gharama za juu, mfano kitimoto, hupenda kula baga, hupenda kula nyama choma, hupenda kula yani vitu ambavyo unakuta vina mafuta mafuta, lengo kwa minajili ya kurudisha mwili wao sawa. Mfano makongoro nini. Pia malaya wa kike anaweza kutongoza mwanamume na akampangishia chumba na mwanaume akawa ameolewa na mwanamke badala ya mwanaume amuoe mwanamke. Kwa hiyo unakuta hili ni tatizo ambalo kwenye jamii lilikuwa lipo tangia zamani, lakini sasa hivi lipo. Yaani mtu anaamua kuoa mwanaume badala yeye aolewe. Biashara yoyote chafu anaweza akafanya ili mradi makubaliano. Yaani basi hapo yani utakuwa umemaliza, utake wewe unamtumia kwa minajili ya kufanya kazi zako ambazo ni chafu, basi ndo tabia yao. Kwa hiyo naombeni radhi kwa wale ambao mtakuwa nimewaudhi kuhusiana na hili swala nililozungumzia, lakini vile vile kwa wale ambao watakuwa walikuwa hawajui, basi wamepata ukweli wa mambo na nimewaweka bayana. Naombeni Mungu awabariki na Mungu azidi kufanya kazi pamoja na nyie bega kwa bega, ili muweze kujilinda na hili janga ambalo limekuwepo katika ulimwengu, yani vizazi hata vizazi, na sijui tutalifutaje, na nafikiri Mungu mwenyewe. Asanteni, Mungu awabariki.